Yo, hello guys, it's your boy OneMigel Africa. So guys, kuna story that nimeona ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. After Dem wa Facebook aliweza kuja pale hivyo kwenye page yake na kisha akaweza kushare video fulani pale hivyo akibeba kikombe fulani imeandikwa Baby wa Baby na pale nyuma pia imeandikwa Oga Obinna. So kuna hii story nataka kuuliza ya that after usha gift mtu kitu ufai kujua ataenda kufanyia nini. Na Dem wa Facebook kuwa na ile kikombe, I don't think kama kuna kitu yote mbaya yenye amefanya because Dem wa Facebook ni mtu wa Oga Obinna, like Obinna ni mtu wake. So hata akiwa na kikombe kwake, kubeba ile kikombe, kujinice nayo, anafaa kuringa nayo because ni ya mtu wake, imeandikwa jina ya mtu wake. Na kama ulimgift manzi, ufai kukuja tena kwenye mtandaoni uanze hizi mambo mingi ati sijui ulifuliza, hizi mastori mingi. I don't think kama ni no. Kitu umepeana na roho moja huwa ufai kujua itaenda kufanyiwa nini. Once ushapeana, ushapeana, yeah? So mi kenye naweza sema that mimi because mimi napenda sana kazi yenye Dem wa Facebook anafanya na pia napenda kazi yenye Obinna anafanya na pia naweza tamani sana like those two people warudiane pamoja venye walikuwa wanafanya show pamoja. Like saizi wako pamoja lakini sasa ni show ndo hawafanyi, like vitu hawafanyi wazi venye walikuwa wanafanya before. But mi kenye naweza taka that those two people warudiane, like venye walikuwa wanafanya show pamoja, wafanye vitu pamoja, hata the weekly show ikiwezekana wafanye pamoja, like irudi because ilishatolewa saizi kuna Zabe, lakini the weekly show ikiweza rudi itakuwa amazing sana, yeah. So manze, kama tuna support huyu mrembo tumsupport na roho moja, na pia tusisahau like wa support wote, both Oga Obinna and Dem wa Facebook, because both of them wanafanya kazi amazing sana. Hata kama saizi hawaonekani pamoja, lakini kuna vitu wanafanya pamoja. Ni venye sasa waliamua tu life yao ikue chini ya maji, like wafanye vitu zote zingine private, yeah. So ni hivyo tu guys, nimeona story, nimeona a lot of reactions, watu wanabonga, kila mtu anabonga thoughts zake pale hivyo. Kwanza comment section ya Baby pale hivyo niliweza kupitia pale hivyo after aliweza kupost ile video, yeah. Ndio nikapata that kuna some of the people manze, like unaweza feel like una support Baby, lakini manze, kuna some of the people hiyo roho sio poa. Acha tufurahie mtu akishine, tufurahie mtu life yake ikichange, tufurahie like kuona mtu akiendelea kugrow. Inafaa tufurahie sana, lakini tusifurahie kuona mtu anaanguka. Yeah, because kupitia pale hivyo kwenye comment section nimekuja kuona that kuna some of the people wenye basi walikuwa wanafurahia sana ile time yenye Obinna and Dem wa Facebook hawakuwa pamoja. Like kuna some of the people wenye walikuwa wanatamani sana au watu waendelee tu kukaa kila mtu ako separate. Na that's why unaweza pata saa zingine pia after Obinna amepost ama Dem wa Facebook amepost, unapata kuna some of the people like ukienda kwa Obinna upate kuna fan fulani ameenda pale hivyo ametaja Baby, unasikia kuna mwingine atakuja pale hivyo aseme that usitaje Baby hapa, toka hapa, usitaje Baby. Like hiyo stuff ina like huyu ni mtu mwenye anajaribu ku separate watu, anajaribu kutenga mafans wa Baby, mafans wa Obinna wasikue pamoja, like ile upendo isikue pamoja, like unajaribu kuweka kwa uadui fulani hapa katikati, na sio poa by the way. Ya kitu ya kwanza watu wanafaa kujua that Obinna and Dem wa Facebook hawakukosana, na hakuna place yenye Obinna ashaikosea Dem wa Facebook na hakuna place yenye Dem wa Facebook ashaikosea Obinna. So sisi ni mafans wa Obinna na sisi ni mafans wa Baby. So tunafaa kupenda hawa watu wote. Chochote yenye wanafanya tunafaa kuwa support. Kama ni kuwatch Zabe tunafaa kuwatch Zabe wote. Kama ni kuwatch Umbea tunafaa kuwatch Umbea wote. Because hata ukicheki the time ya Umbea na time ya Zabe kuna venye zinakuanga zimeseparatiwa. Unapata time yenye Zabe inapremiwa, Umbea bado inakuanga haijaanza kupremiwa. So unapata ile ka chance after usha watch umemalizana na Zabe unakimbia pale hivyo una watch Umbea, ama after umemaliza na Umbea unakuja kwa Zabe teketeke. Yeah, so wenye wana niliona after hiyo video iliweza kupostiwa kulikuwa na a lot of comments na nilishangaa sana because after kupitia pale hivyo kwenye comment section ndio nikajua that kwa hivyo kwenye hii maisha manze, kwa hii maisha kuna watu unaweza ona like wanakushangilia, wana feel vizuri venye maisha yako inaendelea, wana feel vizuri venye una move, na kumbe ni uongo tu. I don't think kama ni poa, but inabidi tu because in life lazima tukue na those stuffs, lazima ukuwe na mtu mwenye anajifanya nakupenda lakini hakupendi, ama ukuwe na mtu mwenye anakupenda zaidi, mwenye anakupea support yake yote. Wajua support inakuanga aje? Unaweza support mtu hata kama like Kitu ya kwanza kwa support inakuanga ile comment unakuja kukomentia mtu after ameweka content yake pale hivyo, ndio ita show kama wewe ni true supporter ama unadanganya tu, yeah? Itaonyesha kama unapenda venye huyu mtu movements zake, unapenda venye maisha yake inaendelea, ama unadanganya tu, yeah? Because nimeona manze hata bado siamini. Eish, siamini because kuna some of them wenye pia niliona pale hivyo ndani ya comment section wenye ni wanajitanga close friends wa baby, like wanajitanga close friend wa baby, lakini pale hivyo kwenye comment section sasa unapata those ones ndio sasa tena wamegeuka, wamekuwa maadui. Mbona uchukie mwenzako manze? Mbona huyu mwenye unachukia saizi huwezi jua kama kesho utamhitaji. Kuna some of the stuff zenye utahitaji na lazima uende kwake akusaidie, because hii life kila siku tuna learn, kila siku tunahitaji new things na kila siku tunahitajiana, like unahitaji friend wako ndo pia, because hatujuangi, like sisi ni wanadamu. Yes, wanadamu hukosea, lakini hatukuwagi perfect hivyo, like unaweza fanya kila kitu bila kuulizia mtu mwingine. Lazima tu kuna place yenye itabidi umeulizia friend wako fulani ya kuambia about something, yeah. So ni hivyo tu guys, up to there. Thank you so much for watching this video, and don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.